Na karibu mtazamaji wa OTUMAI TV. Ni siku ingine njema tunakukaribisha ndani ya OTUMAI TV kwa kipindi maalumu almaarufu Mambo Hubadilika. Leo bila shaka niko na dada mrembo kabisa. Leo tuko naye tunakuletea kipindi hiki tukiendeshwa pamoja na wewe na yeye na majina yangu kama kawaida Vincent Maizi. Karibu sana dadangu.
Asante sana, nashukuru kwa kufika mahali hapa. Mimi kwa majina niite Emmy Rabi.
Yeah, bila shaka tuko ndani ya OTUMAI TV na dada ambayo mmesikia almaarufu Emmy Rabi. Sasa leo tumekuandalia mambo mengi mazuri sana kwa hii kipindi cha Mambo Hubadilika. Kabla tujaanza, nina la kushangaza ambalo nitakupa katika pirikapirika zangu pale barabarani ambapo nitakuletea ndani ya OTUMAI TV kipindi Mambo Hubadilika. Nina la kushangaza katika kutembea tembea kwangu hapa na pale katika hali ya uchambuzi ama katika hali ya utafiti ili tukuletee mambo mazuri ya Mambo Hubadilika. Kabla hatujaanza kipindi hiki nikuletee la kushangaza. Emmy Rabi, upo nami?
Ya, niko kabisa.
Ya, sasa juzi nilikuwa katika hali tukitokea kanisani tukiwa na mchungaji tukakutana kwa barabara pale na wajamaa wawili.
Mhm.
Tulikuwa na ile nafasi, unajua kama sisi kanisani tunasema uinjilisti ama matembezi.
Mm, mhm, mm,
Sasa la kushangaza ni lipi? La kushangaza ni kwamba tulikutana na watu wawili, tukawauliza, ndugu, mnahitaji maombi?
mm, eh,
Wakasema ndio, tunahitaji maombi na tunahitaji neno.
mhm,
Wasema kabla hatujaomba semeni mahitaji.
mhm,
Mmoja akatufahamisha kwamba, akaambia mchungaji ambaye tulikuwa na yeye kwamba ningependa uombe kwa sababu ya kazi yangu ipanuke.
mhm,
Na mchungaji akasema ni vyema kabisa, na mwingine akasema pia mimi nataka kazi yangu ipanuke. Wote wawili wakawa na hitaji la ombi ya kwamba kazi yao ifanye nini?
mm, mm. Ipanuke.
Ipanuke. Na unajua kazi gani walikuwa wanafanya?
Oh.
Mchungaji akasema kabla tujaomba, wacha kwanza tusome neno la Mungu.
Mm, mm, mhm,
Mchungaji akasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7:7.
mhm.
Nasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona, haya mtapata.
Nanyi mtapata. Mm,
Sasa mchungaji baada ya kusoma hiyo, ndugu mmoja akainua mkono akasema nahitaji kabisa Mungu afungue mipaka ya kazi yangu.
mhm,
Mchungaji akanipa nafasi akaniambia, ndugu, naomba kwa sababu ya hawa. Akasema semeni ni kazi gani?
mm,
Mmoja akasema mimi ni muuza majeneza.
mhm,
Mimi nauza majeneza na wiki moja au mwezi mmoja mzima sijapata customer hata kabisa.
mm.
Kazi yangu imerudi chini, naomba mniombee kazi yangu ipanuke.
Hey.
Hata nilipowaona nilifikiria nyinyi ni wateja. Unaona, ni la kushangaza sana. Kisha baadaye nikauliza mwingine, na wewe unataka niombe gani?
Hey. Mm,
Akasema mimi kweli, bila shaka mimi huendesha gari la kubeba maiti, sasa mili ile yani.
mm, mhm, mhm, mhm.
Sasa katika almaarufu hasi.
Eh,
Sasa ikawa wanahitaji maombi sana.
eh.
Sasa hapo hapo tu mtazamaji unaotazama, kama ni wewe Emmy Rabi, ungeomba haje kwa hilo jambo la kushangaza hilo?
Mm. Eh, mchungaji anaogopa kufa.
Mchungaji aogopi kufa, lakini kama ni wewe ungeombaje?
Hey, eh, ni kazi.
Ungeomba watu wafe apate kazi?
Hautaomba watu wafe, lakini utaambia Mungu afungue njia watu kazi yao ifanye nini, lakini hautaomba watu kuwe na watu wengi, eh?
Hilo ndio kuta Sasa njia ni ipi? Mungu atafungua nchi. Mimi pale kanisani
Hilo ni swali nyeti.
sisi huwa tunaomba ya kwamba Mungu akemee kifo, kifo kisiwe.
Hey. Mm, mm.
Lakini hao wanaomba watu wafe ili wapate kazi. Hiyo ndio kutafakari kama mtazamaji tunapoanza na wewe unajibu.
Hiyo tafakari. Hey.
Sasa leo tunaingia katika mjadala maalum.
Mhm.
Leo tutazungumzia kuhusu ndoa za hapa awali, yani kimila na desturi za ndoa ya hapo awali na sasa hivi.
Mm, mhm. Mm. Mm. Sasa.
Unaofahamu kidogo kuhusu vile watu walikuwa wanaoleka na kuoana hapa awali.
Okay. Mhm. Mhm.
Nikisema awali ni baada ya miaka 20 iliyopita.
Mm. Mm. Zile enzi za kina shosho yetu.
Ya, kulikuwa na utaratibu, kulikuwa na kanuni ile ama sheria ya mtu akitaka kuingia katika ndani ya ndoa ama akitaka kuoa lazima sheria zingefatwa na maisha ilikuwa mazuri na kupitia hiyo kimila.
Yeah. Mm. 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 Mhm. Kabisa.
Sijui unaweza kuwa na ufahamu kuhusu ndoa za ile wakati, licha Kuwepo, lakini huenda hata wewe ulikaa na shosho na alikufahamisha kuhusu sheria za kuingia kwenye ndoa.
Mm. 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 Yeah.
Yeah.
Naweza kuwa na ufahamu kidogo.
Tufahamishe kidogo picha tu, ilikuwa kuwaje na tofauti ya sasa, yaani mambo imebadilika.
Mm. Imebadilika.
Yeah.
Ni ukweli kweli mambo imebadilika.
Mhm.
Tukiangalia kama hiyo upande wa ndoa katika zile enzi za kale na wakati huu.
Mhm. Mhm. Mm.
Okay, tuseme kama ni zile enzi za kina shosho yetu, kina nyanya.
Mhm. Mm.
Katika hiyo wakati, kwa mfano, maybe kijana anataka kuoa, msichana anataka kuolewa.
Mhm. Mm. Mhm.
Jambo la kwanza, kijana hata ndio utafute msichana kutoka boma fulani, lazima uulize mzazi, unataka kuoa msichana, na watakwambia huu msichana kwanza.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mm.
Hata mara mingi si kama nyakati unaona wakati wa kitambo kijana akitaka kuoa msichana alikuwa anatafutiwa, lakini wa saizi we mwenyewe unajitafutia.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Okay.
Kitambo hakukuwa na ile na ati sijui kuna kutongozana ama nini.
Mm. Mm. Sasa unahisi Aha.
Katika hizo desturi, kwa mfano kama upande wa ndoa ile kijana anataka kuoa, anataka kuoa katika boma fulani ama mlango fulani, katika utamaduni ile wa kitambo, kijana ungemleta msichana ambaye umemuona ama wazee wameona mahali.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kishamleta, wale wazee watakaa pamoja, waulizane msichana anatoka mlango gani, anatoka katika nini gani, then waangalie kama maybe mna share hiyo mlango ama, kwa sababu katika nini za kitambo huwezi oa katika mlango ambao we unatoka, huyo ni kama dada yako ama ni kama ndugu yako.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Waangalie, waone, wakiona kweli huyu msichana si katika mlango wetu, watafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Watakubaliana na wewe.
Ehe.
Lakini tukikuja kuangalia katika wakati wa kisasa, he, kuna shida kabisa.
Mhm. Mm. Mm. Shikilia tu hapo hapo.
Mm,
Sasa twende polepole.
mm,
Unaeleza kwamba kijana kitambo enzi zile
mm.
kijana alikuwa anatafutiwa mchumba yani, na unahisi shida ilikuwa ipi ya kwamba mtu hakuwa anajua kujiongelesha ye mwenyewe kwenda kumtongoza msichana anayependa, ama shida ilikuwa wapi?
Yeah.
Lazima atafutiwe.
I think hapo walikuwa ile ni katika mila na desturi.
Mm. Oh, ilikuwa lazima.
Yeah. Ni lazima tu kijana ukitaka utafutiwe. Alafu wewe msichana utakuja tu chukuliwa uambiwe, ah, wewe utaenda boma fulani.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Unaona? Mm.
Sasa ilisaidia sana mpenzi mtazamaji, hayo ni mambo ambayo yamebadilika sasa leo, ya kwamba huwezi ukaambia kijana lazima atafutiwe, sababu saizi wale wanatafutiwa wanasema hao ni fala na hawa ni kama hawajui kujitetea, kama kizazi cha sasa kinaelezea hivyo.
Mm. Kabisa. Mm. Mm. Yeah, kabisa.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba kulikuwa na utaratibu ndio mtu aingie kwa ndoa.
Mm, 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 mm,
Kwanza, jambo la kwanza ilikuwa unaambiwa jamii fulani hatuoani na wao, si ndio? Kama wewe ni kijana usituletee msichana kutoka jamii fulani ambao walitaja majina fulani fulani, wanasema wale hatuoani na wao kwa sababu ya sababu 1 2 3 inafanya sisi hatuoani na wao.
mm, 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 mm,
La pili, wangekwambia sisi mlango yetu, yani wangekufahamisha ama ukuelezee sisi jamii yetu ama mlango yetu ni hii na hii na hii na hii, na usichukue msichana hapa, sababu ukimchukua msichana huyo ni kama dada yako ama ndugu yako, si ndivyo?
mm, mm, mm.
Kwa hivyo ilikuwa inasaidia watu hawangeoana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah, kabisa.
Tofauti na sasa. Sasa tunaona hii kimila na desturi ilisaidia vipi?
Mhm.
We unaonaje? Nataka tu hapo kidogo tuelezee, na kwa faida ya mtazamaji, ilikuwa inasaidia vipi hiyo utaratibu, kando na sasa, kabla tujaingia vile sasa wanaoana?
Mm. Hiyo utaratibu wa kuoa.
Wa kuoa wanakuambia usioe mahali fulani na usioe hapa, na sisi hatuoani na hawa, na wanakuambia sisi tunakuelekeza kuoa mahali fulani, na ndio vile umesema hata unatafutiwa, naambiwa sisi tumesema utaoa kwa nyumba hii na huyu ndio msichana utaoa, na msichana anaambiwa huyu ndio utaolewa kwake.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
So unaona ilisaidia vipi?
Okay, katika hapo ilikuwa inasaidia pale katika ile kuambiwa usihoe katika mlango fulani, ilikuwa inasaidia kabisa.
Mm, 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 mhm, mm,
Maana Yule akija, hakika kweli mnajua si mlango yenyu, ambapo hata mkipata watoto haina shida ya ambapo ukikombea na maybe nyakati hizi, unajua ungeoa katika ile mlango mmoja yenye we unatoka na umetoa msichana katika ile mlango, mnapata nyote mnatoka mlango mmoja, then mkuje muoane, mzee watoto, hiyo ni hiyo ilikuwa ni shida kubwa kabisa.
Mhm. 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 Okay. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Ilikuwa ni shida.
Unakuwa yani ni kama hata umelaani boma.
Mm. Okay.
Eh?
Kwa hivyo ilisaidia sana kujuana, watoto walijuana na ungeelewa ujue mlango wetu ni hii, na tena ungeingia kwa ile madhara, kwa sababu tunaona kama ungekaidi ya wazazi na upatikane kwa madhara, saa zingine uoe yule ambaye ni mkoo wako, ungekuwa na shida katika familia yenu na ungeleta laana, na saa zingine ungeambiwa kwa hii mlango usioe, na uende ukaoe na ukakutana na shida.
Mm, mm, mm. Kabisa. Mm, mm, mm. Yeah, kabisa. Mm, mm,
Kwa mfano tu tuseme saa zingine hiyo mlango ni ya wachawi, si ndio? Na wewe bila kujua umekutana na wao.
mhm,
Saa zingine wanaruka nje kwa sababu tabia zao si nzuri, na wewe uone kuna mrembo pale na ukaidi mambo ya wazazi uende pale, ungekutana na shida.
mhm, mm, yeah, mm, mhm, mhm,
Kwa hivyo tunaona kulikuwa na uzuri ya kwamba wao wanakuelezea wakijua maisha yako ya baadaye, si ndio?
mm, mm, kabisa.
Sasa tuone mambo yamebadilikia wapi, tukuje kwa ile nafasi mambo hubadilika.
Mm,
Tunaona sahizi vijana wanasema maisha ni yangu na mimi sipangwi.
kabisa.
Sasa yeye ako tayari kujichagulia msichana mwenye anataka na yako tayari kuoa vile mwenye ameona na hata kuoleka hivyo hivyo tu.
Mm. Mm.
So tunaona tuanzie hapo, unaona mabadiliko yamekuwaje kutoka kwa ile enzi ya kitambo mpaka na ya sasa?
Yeah. Mm. Mhm.
Mm.
Kutoka katika ile enzi ya kitambo na enzi ya kisasa, tukienda tu pale pale bado katika hiyo ndoa.
Mm. Mhm.
Wakati wa kitambo nimekwambia ungetafutiwa, ungeonyeshwa njia, enda hivi, enda hivi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini saa hizi unapata, saa hizi hakuna cha hiyo.
Mm. Mm.
Vijana wanakutana kwanza, mostly unapata maybe wamepataniana katika vyuo vikuu, shuleni, maybe hata yani katika zile town wameenda kufanya kazi.
Mhm. Mm. Mhm.
Wanapataniana pale, kijana anatongoza msichana, msichana naye kama wamependana.
Mm. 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 Mm.
Ah, unapata hata yani hata wajaeleza wazazi lakini walishaenda beyond.
Mm.
Hmm?
Mhm.
Unajua ile wakati aunge si kama saizi, ile wakati ya kitambo aungechukua msichana na mufanye kitendo cha mapenzi kabla wazazi wajajua.
Mm. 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 Kabla wazazi eh.
Lakini saa hizi utapata hata kama wanaleta nyumbani, but walishafanya kitendo cha mapenzi kitambo, hata wengine hadi ni wajawazito ama hata washazaa mtoto.
Mm. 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 Okay. Mm.
Sasa hapo ndo kwenye unaona kweli mambo inabadilika, ambapo utapata hata saa hizi mtu unapata si maajabu amemuoa dada yake.
Mm. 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 Yeah.
Mm.
Mm. Kwa hivyo tunaona katika mabadiliko hayo ni mabadiliko ambayo si mazuri, na vile Waswahili wanasema mwacha kimila yeye ni mtumwa.
Mm.
Kwa hivyo tunaona hiyo kimila yenye wazazi walikuwa nayo ama jamii yetu ya kitambo waliokuwa nayo ilikuwa nzuri, na sisi ambao tuko leo tunasema ya kwamba hatufai kufuata hizo mila na desturi za kitambo, tumepotoka, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa ufupi unasema tumepotoka, na ndio unaona watoto wanaoana, watoto hawajui mlango yao ni gani haswa vile umesema wanakutana katika vyuo vikuu, wanaposoma wanakutana kule, wanapendana, kisha mpaka wanaleta watoto, na hao watoto saa zingine ni wa ukoo, alafu maisha yao inakuwa ni hatari.
Mm. Mhm. Mm. Kabisa. Vyuo vikuu. Mm. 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 Imeharibika kabisa.
Kwa hivyo kulingana na hii uchambuzi ambayo tumefanya, mtazamaji wetu wa OTUMAI TV, ni kweli mambo hubadilika na kuna mengi ambayo tunazungumzia kama ya kimila na desturi zetu za hapo awali na mpaka na sasa zimebadilika vibaya.
Mm. Kabisa.
Tunahitaji kujihadhari na unaweza ambie nini kisasi chetu cha saizi, wafuate ile kitambo ama waseme hapana, sisi wenyewe tunaweza jipangia maisha yetu na kuendelea?
Mm. Okay, unajua saizi hautawakataza ama hautafanya, lakini ningependa tu kuambia kama wewe ni kijana, umempata msichana, umependezwa naye, ni vizuri muulizane, hata kama mjaenda kwa wazazi, jaribu kuuliza msichana anatoka mlango gani, ye ni wa kikabila gani, ye ni wa yani, at least umjue ndani vizuri.
Mm. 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 Mhm.
Hata unaweza mwambia jaribu kuuliza wazazi wako kama hujui, kwa sababu watoto wetu wa siku hizi ni digital.
Mm. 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 Yeah.
Wajui mambo na kimila, wajui utamaduni, wajui nini, hao wako tu, hao ni digital.
Mm. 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 Mm.
So mnaweza ulizana at least umjue vizuri.
Mm. Mm.
Umjue anatoka mlango gani, anatoka nini gani, ufuatilie mzuri kabisa.
Eh.
And then pia mkishafuatilia hivyo, kama bado mjaingia katika kitendo cha mapenzi, Nenda na yeye nyumbani, nenda na yeye nyumbani, hata wazazi wakamwangalie, wakamuulize maswali, 'cause ya wazazi wetu pia wako na hiyo knowledge, wakamuulize maswali, wakamchimbe ndani kabisa, wakamjue vizuri.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ushauri wa Emmy Rabi inasema ya kwamba tusiwache ile kimila yetu ya kitambo. Haraka haraka haina baraka. Ni vyema unapopata msichana ndio umempenda na yeye amekupenda, ni vizuri kurudi kwa wazazi na kusema mimi nimepata, na wanaweza wakaangalia wakajua ni ukweli inafaa muoane ama msioane, sababu tunaona siku hizi shida zimeingia sana, si ni ukweli? Unaweza ona kwa nyumba kuna mashida zimeingia, magonjwa inaingia, watoto hawana hali iliyo nzuri, kumbe mmeoana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hivyo tunaona hiyo kimila ilikuwa na umuhimu wake, na wale waenge ama wale wazee walioanzisha hiyo sheria walikuwa wamejua. Kwa hivyo tu kwa ufupi, Emmy Rabi, nikuulize, ukoo unaweza kuwa na ufahamu ukoo unaishia wapi?
Yeah.
Yaani katika Biblia wanasema kuna kisasi cha nne, Cha nne.
Cha nne.
So sijui unaweza kuwa na ufahamu kidogo katika utafiti wako ya kwamba ukoo unaweza kuwa unaishia wapi? Tukimalizia tu pale.
Mahali ukoo unaishia? Ukoo kuishia. Hapo siwezi fafanua.
So wewe mtazamaji unatutazama na unaweza kuwa na ufahamu vizuri, tukutane kwa comment alafu utuelezee ukoo unaishia wapi. Lakini tunaona tu kwa ufupi ya kwamba kisasi cha kwanza na cha tatu na cha nne, yaani cha kwanza, cha pili na cha nne, hapo inaanza kukua mbali.
Cha tatu na cha nne.
Inaanza kuwa mbali. Yaani tunaona tunaposema vizazi, si ndio? Kuna mtoto wewe, yani kwa mama yako ama kwa baba yako, wewe ni kizazi cha kwanza. Alafu kuna mtoto wako, hicho ni cha pili.
Cha pili.
Alafu sasa kuna yule mwenye anaita wewe mjukuu.
Ananiita shosho.
Anakuita shosho. Yaani mjukuu yako.
Mtoto ya mtoto wangu.
Mtoto ya mtoto wako.
Yeah.
Sasa kwa shosho yako hiyo ni kizazi cha nne. Sawa sawa. Hiyo tu ni kwa muktasari, lakini tutaendelea kukuchambulia zaidi ndani ya Otumai TV, kipindi kikiwa Mambo Hubadilika.
Otumai TV. Mambo Hubadilika.
Endelea kutufuatilia, natakuletea mengi kwa ajili ya ufafanuzi zaidi.
Zaidi.